Ujumbe wa rambirambi ambao Rema ameutoa kwa ajili ya Mohbad, mwanamuziki ambaye amefariki dunia wiki iliyopita, umepokelewa kwa hisia tofauti sana kutokana na vile ambavyo ameandika. Ameomboleza kwa kuandika, "No one deserves to go like this. I'm hurt. I never saw your DM. You wrote Peace of Mind was your favorite song. Now it's too late to write you back. God's angels be with you. Rest well, King." Sasa alichoandika ni kwamba hakuna anayestahili kwenda hivi. Nimeumia. Sikuwahi kuiona DM yako. Uliandika Peace of Mind ni wimbo wako upendao. Sasa nimechelewa kukuandikia. Malaika wa Mungu wawe nawe. Lala salama. Sasa maana yake ni kwamba huyu marehemu Mohbad alimtumia ujumbe Rema muda mrefu sana kumweleza wimbo ambao anaupenda, lakini Rema hakuwahi kuisoma hiyo DM. Amekuja kuiangalia bila shaka, labda baada ya kugundua kwamba huyu jamaa amefariki, akaenda kwenye peji yake ya Instagram na akazama DM akakuta wow, kumbe huyu jamaa aliwahi kuniandikia DM. Sasa mashabiki wengi wanasema kwamba baadhi ya vitu sio lazima viseme, kwamba hakupaswa kueleza kwamba leo ndio umesoma DM yako. You for just no talk. You never saw his DM. Is that necessary? Why can't you just write your tribute without adding that? I beg, shift one side. So huyu anasema kwa nini asingeandika rambirambi zake bila kuandika masuala ya DM na vitu kama hivyo. Mwingine anasema the DM part was totally unnecessary. But you see Selena own. Unaona, Rema, you are proud, that's all I can say. Kwamba ni mtu anayejivunia. But you saw Selena Gomez own. Okay, Rema just want to sell him up for dragging. How did you see Selena Gomez on? Okay, kwa hiyo watu wengi sana kwenye post ambayo imewekwa na Insta blog Niger wanamponda Rema kwamba kwa nini aseme issue ya hakuiona DM yake. Kwa hiyo leo amekufa ndo ameenda kuangalia kama aliwahi kumtumia DM ama vipi. Ndio hivyo, wa Nigeria wengi hawajapenda. Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SNS.